Habari gani mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na turn on notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni Dio KOA TV. YERIKKO Nyerere ametoa mtazamo wake kwa kile ambacho kilichukua taswira mpya siku ya uchaguzi, yani tarehe 29 mwezi wa 10 mwaka 2025. YERIKKO Nyerere kupitia mtandao wa Twitter ameandika maoni yake kuhusu kwa kile ambacho kilitokea katika tarehe 29 mwezi wa 10 mwaka 2025. Anasema ni jaribio la mapinduzi lililofeli. Na nukuu hichi ambacho ameandika YERIKKO Nyerere, na nukuu: kwa maoni yangu kilichotokea tarehe 29 mwezi wa 10 mwaka 2025 lilikuwa ni jaribio la mapinduzi lililofeli. Kila nikitazama tafsiri ya maandamano ya umma inakataa kwenye tukio la siku ile kwamba ni fujo, linakosa nguvu ya kimantiki na vitendo, kwamba ni uasi bado halikai sawa, au kwamba ni ugaidi kidogo, lakini halileti maana nzuri. Maana inayokaa sawa kwa maoni yangu ni jaribio la mapinduzi. Labda kwa kupunguza mafuta unaweza kusema mapinduzi ya umma, lakini ni kweli ya umma? Anauliza hapo, bado inakosa nguvu, ibaki kuwa lilikuwa jaribio la mapinduzi lililofeli. Mwisho kunukuu hichi ambacho YERIKKO Nyerere aliandika katika mtandao wa Twitter, lakini aliendelea hapo kusema swali la msingi, je, unajua serikali iliyonusurika kupinduliwa namna na staili hii inavyorejea kitini kuongoza nchi kwa aina yake? Majuto ni mjukuu kwa waliopanga mapinduzi hayo. Poleni mliofiwa na janga hili. Tuilinde nchi yetu kwa gharama yote, tuwalinde watu wetu kwa gharama yoyote. Ameandika hayo maneno YERIKKO Nyerere katika mtandao wa Instagram. Una maoni gani kwa hichi ambacho YERIKKO Nyerere ameandika katika mtandao wa Twitter? Tafadhali shusha maoni yako katika sehemu ya comment section hapo, nitakuja kusoma nione una maoni gani kwa hichi ambacho ameandika YERIKKO Nyerere ambaye alikuwa ni mtia nia katika jimbo la Kigamboni kupitia chama cha ukombozi wa umma, yaani cha umma. Shusha maoni yako hapo, nitakuja kupitia. Jina langu ni Dio KOA TV, tukutane wakati ujao katika masuala ya kisiasa. Bye bye.